Dozen Selection.
Yako mpya ya Baby imeelezea jinsi mama ambavyo ana love kwa mtoto wake, si ndio? Eh? Na ndani tumesikiliza iko very conscious. Lini unakuwa mama?
Well, actually mi ni mama tayari. Mtoto wangu ana miaka 6, she's 7 this year. Kwa hiyo nimeshafanya hiyo mara moja. I'm not sure kama nitafanya tena. Haikuwa rahisi. But yeah, I guess tayari nimeshakuwa mama. Labda tuangalie tena in the next never.
So tuseme hii track umejiimbia mwenyewe na zile hustle ume experience kupata mtoto na zile hustle zake na nini mpaka hivyo na ukaamua kujiimbia mwenyewe.
So huu wimbo unaitwa Baby au Kijacho. Ni wimbo ambao uliandikwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Wanjon Kinye. Kinye ni mwandishi mzuri sana, amefanya kazi na a lot of artists. Alimwandikia, you can't believe it, ni wimbo ambao mwanaume ameuandika, but when you listen to it utafikiri yeye anajua kabisa ile experience ya kuwa mjamzito. Aliandika wakati mke wake akiwa mjamzito, na alinitumia huu wimbo wakati mimi I was still pregnant. Imagine 7 years back. Akaniambia, "Grace, this song lazima wewe uimbe." For some reason, labda Mungu alikuwa hajapanga, nikashindwa kufanya miaka hii yote. But last year nikapata opportunity ya kufanya kazi na UNICEF because I made the song, nikawatumia UNICEF, nikamwambia UNICEF this song, wakapenda, wakaitumia. So nikaona, okay, you know what, tusiwache tu UNICEF wa enjoy. I think everybody should enjoy it. Eh? So I didn't write it, lakini uliandikwa na mtu ambaye ni mwanaume, so it's a very special song. Ni mwanaume ambaye alimwandikia ile feeling ambayo anahisi mke wake anaipata when she was pregnant. Yeah.
Okay, upcoming artist wengine wa kike, si ndio? Wameshindwa kupita ulikopita. Sasa hivi tunaona kuna vitu kama kiki, kutafuta publicity na nini. Wewe ndio big sister kwenye industry. Hebu tupe comment yako. Unapenda kusikia msichana anapita kwenye kiki? Ukisikia neno kiki, mtu ametengeneza kiki kwa sababu ya kulaunch ngoma yake na nini, wewe unajisikiaje?
I mean, okay, kwanza kabisa I feel like Watanzania wenyewe wamefika mahali they can tell the difference. Yani mtu akiona tu kitu fulani like, okay, hii sio kawaida, hii imetengenezwa. I feel like inaweza ikakupa attention kwa muda mfupi, lakini sio kitu ambacho kinaweza kikakusaidia in the long run. Eh? Kama ni kiki ambayo ina involve labda vitu vizuri, like umefanya kitu something kizuri, I think it's worth, it's publicity. Lakini kama ni kitu ambacho kina kushusha kwa muda mfupi ili upate attention, I don't think ni njia sahihi ya kufanya vitu. I believe kama mwanamke ukiwa kweli uko talented na ukiwa kweli uko business minded, unaweza ukatafuta njia ya kufanya kazi zako zikaenda mbele na ukawa tu fine. And I think, the difference kati ya mtu mwingine yoyote na Lady Jaydee ni what? It's because alitengeneza legacy yake based on kazi yake, sio kwamba alikuwa popular for 5 minutes miaka 10 iliyopita and then she was big. No, it was consistently kuweka kazi na kujiprove kwamba I'm the best, I'm the best, I'm the That's why yupo mpaka sasa hivi. So I mean, it's not worth it kufanya kitu ambacho kinakupunguzia thamani yako ya ubinadamu wako for 5 minutes ili upate attention, and then maybe people will come look at your video once and then waka move along and never remember you tena, you see? So I don't think it's worth it. I think kama an artist, work on your talent, work on your business side, everything else comes to you.
Tuseme sasa hivi Grace Matata watu wanavyomchukulia ni mtu fulani serious sana kwenye kazi, si ndio? Yaani ni mtu ambaye ni serious sana kwenye kazi. Na kuna comment moja mtu amesema, kwa nini Grace Matata usiimbe reggae?
Oh, okay, so the new song ni reggae. So kama uko unategemea siku nitafanya a reggae song, umeshaipata. Baby, it's a reggae song. Lakini kufanya reggae reggae as in kama, a reggae artist, no. So mimi nimekuwa inspired na genre nyingi nyingi sana. Nasikiza bongo flava, nimesikiliza sijui soul, nimesikiliza hip hop, napenda sana hip hop. Na ukisikiza mziki wangu najaribu kuchota kutokana na hizo influences tofauti tofauti. I believe as an artist, ndio maana unakuta watu kama wakina Kanye West. Kanye West ana mziki mwingi sana kwa sababu anasikiliza miziki mingi sana. I remember kuna wimbo mmoja wa Justin Timberlake, Timbaland the producer, alichukua sijui kisample gani cha watu wa Sudani, sijui Somalia huko, wanaimba zile traditional music, and I was like, okay, hawa watu wako Marekani wanasikiliza this song na they get inspired. So an artist ni kama bakuli, unachokiweka ndani yako ndo kitakachokuwa ndani yako. It's what you can take out. Na ukishaji limit kwamba tu mimi ni msanii wa aina fulani tu, it's really bad. So sidhani kama naweza nikawa reggae artist forever, but natumia reggae kuwa inspired kufanya mziki wa aina tofauti tofauti. Yeah, I'll definitely, maybe I'll do a reggae song now and then kama Baby.
Yeah, but never kujilimit in that way.
Unapata muda wa kusikiliza nyimbo nyingi sana. Kuna top 3 ya ngoma ambazo ukizisikiliza all the time kutoka Tanzania ambazo haujaimba wewe lakini una feel kwamba bana, hawa watu walifikiria zaidi yangu ama hawa watu wana talent.
All the time. That's very tricky. Tatu tu, kwa sababu ziko nyingi sana. I feel like nikizitaja tatu afu wengine nisiwataje and then they still inspire me. Okay, so first of all, to be on the record, ziko nyingi sana. Sio tatu tu. But kuna nyimbo ambazo ukizisikiliza you think kwamba okay, this is when Bongo Flava kweli was being, this is the defining moments kwenye Bongo Flava. Kwa wasichana, Nalivyowapenda Wema City. It's like my song kabisa. Nani tena Bongo Flava? Dully Sykes. Sasa Dully Sykes anazo nyingi sana, hata sijui ipi nichague ipi niache. Nyingi sana. I don't know. I guess Handsome. Halafu kwa hip hop mimi ni shabiki mkubwa sana wa Nikki Mbishi. So album yake nzima ya Sauti za Jogoo, I can't even, Sauti ya Jogoo, I can't even pick one song. Ni album ambayo naipenda sana. So naogopa kusema nyimbo tatu, but our artists watatu, they have something ambayo nasemaga, okay, this is forever. Yeah.
Umepata nafasi ya kukutana na waziri mwenye dhamana ya sanaa na michezo, si ndio? Akataka ucomment kitu kuhusiana na tasnia nzima ya muziki wa Tanzania. Kitu gani ambacho ni kero na ulitamani siku moja watu wajue kwamba this is problem?
I think kuna potential kubwa sana, kuna hela kwenye mziki, lakini I think government ina miss out kwenye opportunity ya kutengeneza pesa kwenye mziki kwa sababu hakuna structure. Sekta haina structure ambayo inaweza ikaonyesha kwamba okay, tunapata pesa kihivi, tunalipa kodi kihivi, and the government gets this much. Na kuna conversation ambayo imekuwa inaendelea kwa muda mrefu sana kwamba tuwaje tunapata baha, right? Royalties tunapataje hivyo. Hiyo ni conversation ambayo imekuwa inaendelea kwa muda mrefu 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 sana, and I feel like ukikaa na wasanii, and I think the problem siku zote ambazo wasanii wakikaa wanakuwaga wengi sana, you never agree on one thing. I feel like ni muda ambao maybe wachaguliwe watu wachache, a few people ambao wanaweza wakakaa chini wakaongea na waziri na kusema kwamba you know what, sisi kama wasanii, na wasanii lazima muwe mmeungana kwenye moja, because I remember a few years back watu waliulizwa, mnataka kulipa nyimbo zenu zikipigwa kwenye radio? And then wengine wakasema no, wengine wakasema yes. So what do we do? So I feel like kama waziri maybe afike mahali aseme, you know what, wachache wenu njoeni, amueni ni nini mnataka, njoeni mkae na mimi, let's discuss 1 2 3 4 5 6 and then viendelee mbele. But I feel like kusikiliza kila mtu, everybody anakuwa na opinion yake, yeah? And I feel like in terms of watu waliopewa dhamana ya kusimamia sekta ya sanaa wenyewe, wana majukumu makubwa sana, and I feel like kama wasanii nao pia wangekuwa kwenye process ile kwenye hivi vyombo, wangekuwa na mchango mkubwa sana kwenye hivi vyombo, because I feel kuna disconnect kubwa sana. Vyombo vyetu ambavyo vimepewa dhamana ya kusimamia tasnia inakuwa na majukumu mengi ambayo kwa sababu wao hawako kwenye ground zero na wasanii wakajua mambo ya matatizo ya wasanii wanaoendelea nao, inakuwa ni ngumu wao kuwakilisha na kufanya kazi yao kikamilifu. Yeah? So I think watu wachache wapeleke hoja zifanyiwe kazi, and then wasanii pia wawe involved kwenye hivi vyombo ambavyo vinashiriki kwenye kuregulate sekta ya sanaa.
Hatuwezi kumkuta Grace Matata sehemu gani?
Naogopa kusema afu baadaye unikute. You be like, you said no. Club. Club. I think nimeshakuwa mzee, as in ushaenda club kukutana na yule auntie mzee ukajiuliza anafanya nini hapa. I feel like nikienda club watoto wakaniona watasema, okay, what is she doing here? Yeah, no, club no.
Ukiwa nyumbani, moment gani ambayo unakuwa una enjoy sana?
Hakuna muda mzuri ambao mimi na enjoy kama nikirudi from nje, nimetoka nje narudi kwangu nalala kwenye kochi langu. Yani my couch is my favorite place dunia nzima. Naweza nikalala nyumbani kwangu hata 3 days, hata jirani yangu asinione, niko tu kwenye kochi langu, I'm chilling.
Okay, wewe ni shabiki wa mitandao ya kijamii?
Okay, shabiki ni shabiki is like yay! But natumia kwa sababu ni tool nzuri sana ukiitumia vizuri. Yeah.
Ushai kureply comment yote ambayo ilikutouch sana? Unajua kuna watu wanaenda sharp sana. Ana comment kitu unaona, ah, hii siwezi kumwacha huyu.
Yeah, kuhusu mimi au anything? Yeah, somebody actually, it was funny. So nilikuwa nimepiga picha kutoka chini kwenda juu and then somebody akacomment kwamba viatu vyangu ni vikubwa. Akasema, "Hivyo viatu size yako?" Nikamwambia, "No, ni size yako." Yeah. Only that.
Na kitu gani kinafanya mpaka unamblock mtu kwenye social media, labda unamtia kufuli?
I think watu ambao wana comment negative things. Okay, mimi generally naamini kwamba kama binadamu toka tumezaliwa tunajua yani in you, kabla hata watu hawajaanza kukufundisha, unajua this is good, this is bad. Ndio maana mtoto mdogo akiona mtu anapigwa anaweza akaanza kulia yeye, yeah? So I believe kwamba ndani yetu tuna ile good things and bad things, lakini kuna vitu fulani ukivifanya vinaleta negative emotion, yani inaleta tu negative energy around you. So ukija kwenye page yangu ukaongelea kitu negative kabisa na nikaona kabisa hata kama sio kuhusu mimi but kinamhusu mtu mwingine, I'll block you kwa sababu life is too difficult. Maisha ni magumu enough without people kuleta negativity, kuleta zile emotions ambazo ni negative, ambazo in you, bila hata mtu kukuambia kwamba this is good or this is bad. Kama mtoto, you know kabisa this is bad, yeah? So ukija hata comment yoyote ambayo ni negative on my place, no, go.
Okay, tell us about your new project.
Okay, so nafanya EP ya nyimbo tano. Actually hii song, the song ambayo imetoka sasa hivi, Baby, ni inatoka kwenye hiyo EP, inaitwa Elevation. Na elevation is kwa Kiswahili labda nisemaje, ni kama actually ukigoogle elevation kwa Kiswahili watakwambia ni muinuko au mnyanyuko, right? And hii EP ni ile gap between the last time umenisikia na now, sehemu ambayo nilipo. I've spent this time kujiinua mwenyewe binafsi. I've had a baby ambayo ndo this song Baby. Nimekuwa kwenye relationships. I was in love, utasikia some love songs, and then nikaachana na hizo relationship, I wasn't in love anymore. Nikasema goodbye, utapata in that EP. So it was just about kutoka kwenye one place niliyokuwa like 10 years back, kujiinua to now. Those are the five songs. Vinaelezea tu just how I did it. Yeah.
Kwa sasa hivi love haina issue tena kwenye EP, ime explain everything.
No, it's not about love haina issue tena. Love is the center of us. Yani we are here, we were made to love kwa kweli. Hamna kitu kingine ambacho tuliletwa hapa kufanya. So it's there. Sema like I love different. I don't love the same way nilikuwa na love 10 years back. I love hata ile love tu ya mtoto wangu, it's a different kind of love. You've never experienced love mpaka uwe na mtoto au mpaka uwe umepata something from you. Actually you have, but it's a different kind of love, eh? So elevation is just, I did things different this way, lakini now niko kwenye this space.
Thanks for your time.